Habari gani mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa redio ya AWR, karibu sana katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, kipindi cha Kanisa Katika Mwendo. Kipindi hiki ni kipindi mahususi ambacho kinatujia hapa Hope Channel Tanzania kutubariki na kutufundisha juu ya ukweli wa kanisa la Mungu hapa duniani. Na mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Godliven Maximilian Ngessi, na nikukaribishe sasa tunapoanza kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Tuanze kwa kumwalika Mungu kwa njia ya maombi. Baba yetu mwema na mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Tunajiweka mikononi mwako tukiomba utufundishe kweli zako, na zaidi Bwana zikatusaidie kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Kipindi hiki cha Kanisa Katika Mwendo ni kipindi ambacho kinatusaidia tufahamu juu ya kanisa la Mungu hapa duniani. Maandiko matakatifu, yaani Biblia, inatufunulia ya kwamba Mungu analo kanisa hapa duniani, na hilo kanisa lake ameliweka hapa kwa kusudi lake, amelipatia utume wake ambao linapaswa liufanye na kuupeleka kwa wanadamu wengine ili nao waweze kujiunga na kanisa lake. Kumbuka lengo la Mungu ni kuhitaji watu waje ndani ya kanisa lake, wajiunge, wawe ni sehemu ya wanafamilia katika kanisa lake takatifu. Kipindi kilichopita tulianza kuangalia maana ya kanisa na tukajikita sana katika Agano la Kale. Nini ambacho tulijifunza katika juma lililopita? Kwa haraka tuliangalia kwamba kanisa la Mungu halijaanzia Agano Jipya. Kanisa la Mungu limeanza Agano la Kale, na kanisa la Mungu linaundwa na watu wenye sifa zifuatazo. Moja, ni wacha Mungu. Mbili, ni wale ambao wanahifadhi maagizo ya Mungu. Tatu, ni wale ambao wanashika amri za Mungu na sheria zake, wanashika hukumu zake na maagizo yake yote. Lakini nne, ni wale ambao wanasikia sauti ya Mungu. Mungu akiwaambia fanyeni jambo hili, wao wanafanya, wanatii, wanakubali. Si watu ambao wanafanya shingo zao kuwa ngumu. Na tukaona ya kwamba kanisa la Mungu lilianza tangu Mungu alipoumba dunia hii. Lilianza na waumini wawili tu, ambaye mmoja alikuwa ni Adamu na mwingine alikuwa ni Hawa, na likashuka katika vizazi vingine vyote vya wale ambao walidumu kuwa waaminifu, kama ambavyo tutaangalia siku ya leo tunapokuwa tukiunganisha na maana ya kanisa kama ilivyofunuliwa kwa upana zaidi katika Agano Jipya. Sasa wakati wa Adamu, tunafahamu ya kwamba Adamu ndiye mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Yeye aliumbwa kwanza na baadaye akaumbwa mke wake anaitwa Hawa, ambao ndio wazazi wetu wa kwanza. Hao ndio walikuwa waumini wa kwanza katika kanisa la Mungu. Waliwekwa katika bustani iliyokuwa inaitwa Edeni, wakaishi hapo. Walifanya dhambi. Baada ya kufanya dhambi, Mungu aliwapatia nafasi ya pili, wakaungama, wakakubali kumsikia Mungu na wakaishi kulingana na toba yao, na maisha yao yalifunua jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu katika kuwapatia neema ya kuweza kuishi na kutenda yale yanayompendeza. Mwandishi Ellen G. White anaandika hivi kuhusiana na Adamu. Anasema, dhambi ya Adamu ilikuwa na athari kubwa, lakini katika rehema za Mungu Adamu aliona kwamba ingawa alijua matokeo ya uasi wake, Mungu alijitokeza kwa upendo na huruma. Alipewa nafasi ya pili ya kumwamini tena na kumtumikia Mungu, na kwa kupitia mpango wa wokovu aliweza kupata uhusiano mpya na Mungu. Hata ingawa dhambi ilileta kifo, Mungu alimwonyesha njia ya kuishi tena kupitia imani na wokovu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo japokuwa Adamu alifanya dhambi, Mungu alimpa nafasi ya pili, na nafasi ya pili yeye na mke wake waliitumia vizuri, waliishi kulingana na kanuni za Mungu. Kwa hiyo wao walifunua ni kanisa la Mungu la kwanza kabisa. Baadaye wakawa na uzao, wakazaa watoto, mwingine anaitwa Kaini, mwingine anaitwa Abel. Sasa Kaini hakuwa Mtu mwema. Kaini hakusikiliza sauti ya Mungu. Kaini hakufuata maagizo ya Mungu, lakini Habili yeye alifuata maagizo ya Mungu. Tunaambiwa ukisoma Mwanzo sura ya 4 inaonyesha jinsi Habili alivyokuwa mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo kwa uzao wake na maisha yake Habili anafunua ya kwamba yeye alikuwa ni sehemu ya kanisa la Mungu. Usisahau jambo hili. Katika wote hawa ambao tunawataja hapa wanaofunua juu ya kanisa la Mungu, kwanza kanisa la Mungu lilifunuliwa katika ngazi ya familia. Katika familia, baba akiwa ndio kiongozi kwa maana ya kuhani wa kanisa hilo la nyumbani, halafu mama akiwa ni missionary, lakini pia watoto wanakuwa ni waumini ambao wanaunganika na wazazi wao kuhakikisha kanisa la Mungu linakuwepo. Kwa hiyo baada ya Abel kuuawa na ndugu yake Kain, tunaona uzao wa waaminifu ulizaliwa tena. Adamu akazaa mtoto anaitwa Seti. Seti akaanza kuliitia jina la Bwana. Seti akakubali kusikia sauti ya Mungu. Seti anakubali kushika maagizo ya Mungu. Kwa ukoo wake na uzao wake anaunda wale ambao ni watu wa Mungu, kanisa la Mungu. Huyo ni Seti. Na ukishuka chini tena utakutana na mtu anaitwa Henok. Henok na yeye alikuwa ni mwaminifu kama uzao wa wazazi wake walivyokuwa waaminifu, na maandiko yanashuhudia hivi kwa habari yake. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24, maandiko yanasema Henok akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Kwa takribani zaidi ya miaka 300 Henok alidumu kuwa mwaminifu akiwa hapa duniani, akatembea katika maisha ya uaminifu. Japokuwa wanadamu wengine walikuwa waovu, lakini yeye alidumu kuwa mwaminifu kwa Mungu. Baadaye tunaambiwa ya kwamba Mungu alimtwaa. Henok ni moja kati ya watu ambao hawakuonja mauti, hawakufa. Mungu alimchukua akiwa hai na akatoweka. Haikujulikana ameenda wapi, lakini Mungu alimchukua akaenda naye mbinguni. Ukisoma katika vitabu vingine vinatufunulia kwamba Henok alitwaliwa kwenda mbinguni. Kwa hiyo baada ya uzao wake tunaona unakuja uzao wa mtu mwingine tena anaitwa Nuhu. Nuhu alikuwa ni mwaminifu, yeye pamoja na familia yake, na tunasoma katika Mwanzo sura ile ya 8, Nuhu Mungu anamuagiza ya kwamba atengeneze safina. Katika jamii ya wanadamu wengi waliofanya maovu, Nuhu alibaki kuwa mwaminifu katika maagizo ya Bwana, alibaki kuwa mwaminifu katika sheria za Bwana, alibaki kuwa mwaminifu katika kufuata yale yote ambayo Mungu alihitaji wanadamu waweze kuyafanya. Kwa hiyo Nuhu na familia yake waliunda kanisa la Mungu. Sikiliza maandiko yanavyoeleza kwa habari yake Nuhu. Katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Pata neema machoni pa Bwana. Mungu akamwambia tengeneza safina, akatengeneza safina. Akamwambia sasa usiishie tu kutengeneza safina, wahubiri watu, yafunue mapenzi ya Mungu kwa watu, waambie watu waache njia mbaya, waambie watu ya kwamba nitaleta gharika. Nuhu akafanya kazi hiyo kwa takriban miaka 120, lakini aliambulia kuongoa familia yake tu, mke wake pamoja na ye mwenyewe na watoto wake watatu na wake wa watoto wake, wakaingia katika safina pamoja na wanyama. Kwa hiyo Nuhu akabaki kuwa mwaminifu, aliunda kanisa la Mungu, ilikuwa bado kwenye revo ya familia. Baadaye, baada ya uzao wake, kizazi kilipopita, vimepita, kinakuja kizazi cha mtu mwingine ambaye Mungu alimchagua, alimuona kuwa mwaminifu, ya kwamba atatunza maagizo yake, atashika amri zake, atafuata maagizo yake, na kwa njia yake Mungu anafunua mpango mpana zaidi wa kuwaokoa wanadamu. Si mwingine isipokuwa ni Ibrahimu. Hebu tusome katika Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema hivi: nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo Mungu anamuita sasa Ibrahimu akiwa katika nyumba yake, anamwambia toka katika nyumba ya wazazi wako, njoo hata mahali nitakapokuambia uende. Ibrahimu anakubali kusikia sauti ya Mungu, na maandiko yanatushuhudia kwamba Ibrahimu alikubali kumsikiliza Mungu Kufuata maagizo yake, kufuata kanuni zake. Kwa hiyo Ibrahimu pamoja na familia yake ambaye sasa alikuwa ni Ibrahimu na Sara, maana walikuwa hawana watoto. Ibrahimu pamoja na Sara walikuwa waaminifu katika maisha yao, wakifunua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa wao waliunda kanisa la Mungu, na kanisa la Mungu hapa lilikuwa katika bado revu au ngazi ya familia. Sasa wote hawa kanisa la Mungu lilikuwa katika ngazi ya familia, wamefunuliwa kuwa kanisa la Mungu kwa sababu zifuatazo. Angalia katika kiambaza chako mambo haya yafuatayo. Moja, wote walikuwa wacha Mungu. Mbili, wote walikuwa waaminifu. Tatu, wote walikuwa waangalizi au watunzaji wa kweli ya Mungu, wanaitwa custodian, walitunza kweli ya Mungu. Nne, wote hawa ambao wanaunda kanisa la Mungu, kanisa lao lilianzia katika ngazi ya familia. Kwa hiyo tangu Adamu, ukija Habel, ukija Seti, ukija Enoch, ukija Metusela, ukija Nuhu, ukija Ibrahimu ambaye ndo tunaangalia habari zake, wote hawa walikuwa waaminifu kwa Mungu, walikuwa watunzaji wa kweli za Mungu, walikuwa wanashika maagizo ya Mungu, walikuwa wanashika amri za Mungu, na kwa njia hiyo walifunuliwa hawa kama kanisa la Mungu. Kwa hiyo kanisa la Mungu ni nini? Ni watu ambao wanafuata maagizo ya Mungu, kanuni zake na neno lake takatifu, wanamfanyia Mungu ibada, wanafanya yale ambayo Mungu anawaagiza wayafanye. Ibrahimu anashuhudia vizuri katika Mwanzo sura ya 26 mstari wa 5, anasema, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, sikiliza, jambo la kwanza, akayahifadhi maagizo yangu, jambo la pili, na amri zangu, tatu, na hukumu zangu, nne, na sheria zangu, ni tano. Mambo yote hayo Ibrahimu aliyafanya yeye akiunda kanisa la Mungu. Sasa Mungu alipomuita Ibrahimu katika Mwanzo 12, anafunua mpango mpana wa kutanua kanisa lake kutoka katika revu ya familia kwenda katika revu ya taifa. Ndio maana Mwanzo 12 mstari wa 3 anasema, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Sasa atakuwaje taifa na wakati alikuwa hata hana mtoto? Ndio Mungu anamwahidi ya kwamba atampatia uzao, atampatia mtoto. Akazaliwa mtoto ambaye alikuwa ni Isaka. Baada ya kuzaliwa Isaka, tunaona Isaka na yeye anamzaa Yakobo. Isaka anamzaa Yakobo na Esau. Lakini katika ule ukoo wa wale ambao Mungu anawatumia kama watunzaji wa sheria zake na maagizo yake, alikuwa ni Yakobo. Japokuwa Yakobo alipata ule uzaliwa, haki ya uzaliwa wa kwanza kwa kudanganya, baadaye Mungu alimbadilisha jina baada ya kuona toba yake na kuona moyo wake ya kwamba unamuelekea yeye. Mungu alimbadilisha jina akaitwa Israeli. Ndio tunafahamu habari ya wana wa Israeli. Sasa unapokuja sasa kwa hao wana wa Israeli, watoto wa Yakobo walikuwa 12. Mungu aliowaweka katika familia hii ya Yakobo, hawa ndio wanakuja kuunda taifa la Israeli. Wale watoto wote 12 wa Yakobo, watoto 12 wa Israeli, ndio hao tunawaita wana wa Israeli. Hawa Mungu aliwaita na kufanya agano nao. Sasa sikiliza katika kitabu kile cha Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6, hapa Mungu alifanya agano. Anasema hivi: sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu, zingatia, kama lile kanisa la familia zile kule walikuwa wanatii sauti yake, sauti yangu kweli kweli, na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kuliko makabila yote ya watu, kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani, sikiliza, na taifa takatifu. Sasa hapa Mungu anapowaita wale watoto wa Yakobo, wana wa Israeli, anafanya nao agano. Na ili agano hapa ambalo linafunuliwa hapa katika Kutoka 19 lilikuwa ni agano la pale Sinai. Agano lipi? Mungu alishuka na kutamka sheria zake toka sura ile ya 20, akazungumza kwa kinywa chake, baadaye anaziandika amri 10 na akawapatia wao watunzaji, ndio wanaitwa taifa la Israeli. Na hili taifa sasa ndio kanisa la Mungu linahama kutoka katika levo ya familia Inaingia katika levo ya taifa, kwa taifa la Israeli, na ndio taifa lote ambalo linatembea katika Agano la Kale lote, ndio inaitwa kanisa linalotoka katika ngazi ya familia na kuingia katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo Mungu aliyekuwa Mungu wa familia anakuwa ni Mungu wa taifa, huyo Yahwe, Mungu wa taifa la Israeli. Sasa Biblia inasema utume wao ulikuwa ni kuyafunua mapenzi yake, kusikia sauti yake na kushika maagizo yake na agano lake, kwa maana ya amri 10 za Mungu, wawe watunzaji wa kweli za Mungu, wazifunue kwa wanadamu wengine. Sasa hao wana wa Israeli, licha ya upendeleo huo ambao Mungu aliwapatia na utunzaji wote huo Mungu aliwapatia, tunasoma Biblia ya kwamba walifanya uasi, walikuwa ni waasi hao wana wa Israeli, kwa sababu hata wakati Yesu anazaliwa hapa duniani, Yesu alitabiriwa kama Masihi atazaliwa katika ukoo wa Yuda. Ukoo wa Yuda alikuwa ni mtoto wa Israeli. Ndio hao unasikia Wayahudi. Yesu alizaliwa kwa Wayahudi. Ukisoma Yohana sura ya 4 anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi, kwa maana kwamba Mwokozi lazima azaliwe kwa Wayahudi. Ndivyo ilivyotabiriwa. Kwa wale ambao wamekabidhiwa maagizo ya Mungu ndani ya kanisa la Mungu, ndipo Mwokozi atazaliwa. Maana iliandikwa katika Mwanzo 3 fungu la 15, anasema uzao wa mwanamke utakuja na huo utamponda shetani kichwa. Sasa Yesu alivyozaliwa akiwa bado mdogo, akafanya huduma yake akiwa na viongozi wa taifa hili la Israeli, Wayahudi, aliona baadhi ya uovu na uozo mwingi sana, na ndio maana alikemea vitu vingi sana. Yesu akawarekebisha, lakini na kutaka kumuua. Lakini Mungu alikuwa anataka kufunua kitu kingine kikubwa zaidi, kwa sababu Wayahudi walipoendekeza dhambi zao wakazidi kuwa watu waovu, wakawa ni watu wenye ubinafsi, wakawa ni watu ambao wanajiangalia wao bila kuangalia mataifa yale ambao waliambiwa waende wawe nuru kwao. Waliwaona wengine kama wanajisi, walifanya kila aina ya uovu. Na ndipo wakati Yesu anafundisha, katika mafundisho yake alikemea dhambi zao na akawaambia ya kwamba mnapaswa muache. Walikataa. Siku moja hawa watu wa Israeli walifanya ibada ya sanamu. Watu hawa walijawa na kiburi na kila aina ya uovu ulionekana katika maisha yao. Kikombe chao kilijaa, kwa sababu wakati Yesu yuko hapa duniani, wao waliinjinia sana kuhakikisha kwamba wanammaliza, wakachochea. Na katika kufanya kwao kwa upofu walishindwa kuelewa ya kwamba mpango wa Mungu ulikuwa unatimia pia, kwa sababu Kristo alipaswa kufa kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo walimkataa, walifika mahali ambapo wakamkataa kabisa ya kwamba sisi hatumtaki. Ukisoma Yohana sura ya 19 mstari wa 15, Biblia inasema basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakajibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Kwa hiyo watu hawa wakakiri kwa kinywa chao ya kwamba sisi hatumjui huyo, hatumtaki, sisi tulikuwa tunamsubiria masihi mwingine kabisa, sio huyo, na hatuna mfalme, mfalme wetu ni Kaisari. Wakamkataa. Pilato anawauliza, nimtendeje Yesu ambaye ni mfalme wenu? Wakasema sisi hatuna mfalme, mfalme tuliye naye ni Kaisari, huyo si mfalme wetu, muondoshe, msurubishe. Kwa kitendo chao hiki, Wayahudi au watu hawa wa Israeli walikuwa wamefika mahali ambapo kikombe chao cha uovu kilikuwa kimejaa. Kwa hiyo wakamsulubisha Bwana wa utukufu, wakafanya vitendo vya udhalilishaji, wakamkataa Mwokozi wa ulimwengu huu, na ndipo Yesu akafa msalabani. Sasa sikiliza kwa makini sana. Wakati Yesu anakufa msalabani, maandiko yanatufunulia ukweli ufuatao. Kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kilikuwa kimebeba mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kilikuwa kimebeba hitimisho la utume wa kanisa la Israeli, kanisa la ngazi ya taifa. Kwa hiyo kilikuwa kinahitimisha hapo. Ukisikia Yesu alikufa msalabani, alihitimisha kazi ya kanisa hili, kwa sababu walishindwa kufanya kile ambacho Mungu alikusudia wao wakifanya. Lakini jambo la pili, kifo cha Yesu pale msalabani kilikuwa kinazindua kanisa la Kikristo, na hasa kwa upande wa ufufuko wake. Kwa hiyo upande wa kifo kilikuwa kinahitimisha utume wa Waisraeli, maana walishindwa kutimiza kile ambacho Mungu alitaka wakifanye. Upande wa pili sasa, wakati Yesu anafufuka, alikuwa anazindua kanisa la Kikristo, na ndio maana hata yeye mwenyewe alisema katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo Yesu alipokufa pale msalabani, alikuwa anahitimisha utume wa taifa la Israeli, na alikuwa ameumaliza kabisa utume wao, na alipofufuka alikuwa anazindua kanisa la Kikristo. Ukisikia mtu ni Mkristo ni kwa sababu anaamini juu ya kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ya Kikristo imejengwa katika kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Na hapa ndipo tunapata kanisa la Kikristo sasa linazaliwa hapa katika Agano Jipya. Baada ya Yesu kufufuka, Yesu anawaambia wale wanafunzi wake, anawaambia enendeni ulimwenguni mwote, enendeni ulimwenguni mwote. Sasa angalia jinsi kanisa lilivyohama. Lilianza kwa ngazi ya familia, baadaye linakuja kwa ngazi ya taifa, na kisha linakuja sasa sio tu kwa ngazi ya taifa, linaingia kwa ngazi ya ulimwengu mzima. Ndio maana kanisa la Kikristo ni kanisa la ulimwengu mzima. Walipoenda kuhubiri, wakahubiri, wakawaambia watu waje wajiunge na kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lilikuwa linavuka mipaka ya taifa la Israeli. Na katika kuhubiri kwao, maandiko yanatuambia hivi katika kitabu cha Matendo sura ile ya 11 mstari wa 26, anasema na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa nini waliitwa Wakristo? Kwa sababu walikuwa ni wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo utaona kanisa la Mungu jinsi lilivyosafiri tangu wakati wa Adamu, linashuka wakati wa Abili, linakuja wakati wa Seti, linakuja wakati wa Henok, linakuja Metusela, linakuja wakati wa Nuhu, inakuja wakati wa Ibrahimu, inakuja kwa Isaka, inakuja kwa Yakobo, inakuja kwa ambaye ndiyo Israeli, na baadaye sasa Israeli yote inatembea mpaka Yesu anapozaliwa. Yesu ndio kitovu. Yaani wakati wa kuzindua kanisa la Kikristo ni wakati wa kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Ile siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya kuhitimisha utume wa kanisa la Israeli, kwa sababu walishindwa kutimiza kile Mungu alichowaambia wafanye. Na ile siku ya Jumapili wakati Yesu anafufuka ilikuwa ndio kuzindua kanisa la Kikristo, kanisa ambalo limedumu kuwepo mpaka leo hii tunazungumza. Yesu akawapatia sasa wale wanafunzi wake, ambao kanisa hili la Kikristo lilianza kuundwa na mitume 11. Hao mitume 11 walisimama kama viongozi, kama wachungaji. Tutaangalia katika vipindi vya mbele. Wengine walikuwa ni waumini, walikuwa ni wengi, maana Yesu alikuwa na wafuasi wengi sana. Walipewa kazi. Mathayo 28 mstari wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hapa sasa tunaona kanisa la Kikristo limehama kutoka katika Israeli kama taifa, linakuwa ni kanisa la ulimwengu mzima. Na hiyo ndio Mtume Paulo anaandika katika Wagalatia sura ya 3, linaitwa ni kanisa la Mungu duniani, ambao ndio wanaitwa Waisraeli wa kiroho, si tena Waisraeli kama taifa. Wale Waisraeli wa kule walikoma kuwa taifa, wakakoma kwao kuwa taifa la Mungu, walibaki kuwa taifa tu la kawaida. Na kwa kukoma huko, Mungu anazindua kanisa la Kikristo. Walikoma. Moja ya mafungu yanayoonyesha hivyo ni katika kitabu hiki ninapokuwa nikimalizia, Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 41 na 43, anasema shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Fungu la 43, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa hiyo taifa la Israeli wakaondolewa heshima hiyo ya kuwa kanisa la Mungu hapa duniani, na hiyo ikapewa mataifa yote.
Wakati Stefano anapigwa mawe, ndio ilikuwa rasmi kabisa ya kwamba utume umehamia kwa mataifa mengine yote, wanaitwa kujiunga na kanisa la Mungu, na hii ndio kanisa la Mungu. Na kuanzia hapa katika Agano Jipya ndipo sasa neno la Mungu linafunua kwa kina zaidi kwa kutumia stiari mbalimbali kutuonyesha juu ya kanisa la Mungu. Sasa juma linalofuata tutaangalia stiari hii inayozungumzia shamba la mizabibu. Nimesoma hilo fungu ambalo linaongelea shamba la mizabibu, ilikuwa inaongelea ni taifa la Israeli. Na kuanzia hapo sasa tutaangalia jinsi Biblia inavyotumia sitiari kuonyesha shamba la mizabibu ikiwa ni kanisa la Mungu. Mungu atubariki na Mungu atupe neema ili juma lijalo tena tuweze kujifunza juu ya kanisa la Mungu. Tunapohitimisha basi nikualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Neema yako ikadumu kuwa pamoja nasi, tupatie wakati mwingine tena wa kujifunza katika kipindi hiki cha Kanisa katika Mwendo, kwani tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.